Nimeona pale mtu ameenda mwenye sinki ya choo anachota
Kitu kama hicho. Mm.
nyesi anaweka mwenye sufuria hapa pa
Ah.
Mm.
Tanzania.
Mm.
Mm.
Umeona? Alafu anatoka nayo pale, alafu kuna mtu akamuuliza pale, sasa unapeleka wapi hiyo? Akasema hii ni chakula ya watu ya Kariakoo.
Mm.
Ha.
Naenda kuuzia watu Kariakoo. Sasa mheshimiwa waziri
Sasa wewe
Eh.
akauliza mwenye akashangala akasema hii ni Tanzania.
mm.
Pengine itakuwa mwenye mchakato ya kuweza kufanya kitu gani?
Yeah.
Mm. Kumfuatilia ya.
Eh.
Kumfuatilia na kuona hiyo tunasema ma views, ma trending, ma vitu gani inafanya watu wanakuwa
Na kuna yule eh.
Ah, mchanganyikiwa.
kama wako wajinga sana. Ipo siku kuna
Kuna yule pia
Mm.
mtu, iko siku
Mm. Mm.
anayetengeneza juisi, yule dada analamba embe kwanza, afu analikamua, anatoa hivi, anafanyaje, na yaani anawaharibia biashara kwanza hata wenzake kwamba watengeneza juisi.
Ah. Hata imani mimi siku kweli ile video nilifanya mimi sasa hivi nikienda sehemu maswali tu jinsi unaona jinsi kutengeneza, hapana.
Eh. Hapana.
Bora tu nife na magesigesi haya lakini nipate kile cha kiwandani.
Eh. Au labda utengeneze na kuangalia hapo hapo mpaka unamaliza ndo nini.
Tukae pamoja. Yeah, kwa hiyo kiukweli watengeneza maudhui wanapaswa, lakini pia
Mm.
walivuka mpaka.
hata bunge la Tanzania napaswa kuangalia, maana ile sheria zinatungwa pale, waangalie mara mbili mbili.
Mm. Eh.
Nadhani wanapaswa hawa sasa hivi watambulike, yani kama wewe ni mtengeneza maudhui tukutambue, yani kuna njia za kujisajili.
Mm. Tukutambue. Eh.
Ukifanya kinyume tukamata, isiwe tu kwamba umeenda kinyume, pia iwe ni kosa kisheria
Yeah.
Ni kweli.
kutengeneza maudhui kwenye taifa hili kama hautambuliki.
Kwa sababu ni sanaa
Mm.
Yeah.
na iwekwe chini
Sanaa.
iwe chini ya wa BASATA
Yes,
Eh.
zile
BASATA na kama pia inawezekana, sababu siku hizi pia habari na sanaa ziko tena wizara moja kama zamani.
Eh, wizara moja eh.
Hapa pia inawezekana pia ikawa pale pale ikashughulikiwa, tukutambue vizuri.
Mhm. Ni kweli.
Kinyume na hapo, aisee, mambo ni
wana
Mabaya sana.
mabaya sana.
nazingua
Hata hizi habari zinatoka habari za hovyo. Mtu anakuja na anaifanya kama Brian ni mchambuzi, kumbe hana hata hiyo elimu brother.
Mm. Eh.
Unaona anachukua ambao anasema yale, unaenda kuyafanyia kazi ama kutoka na ile kwamba kumbe ni hivi, kumbe sio.
kuna
Kwa hiyo ni kitu kibaya, lakini mimi nitakwambia pia moja waziri ambaye anafanya kazi yake perpendicularly, I say ni Mheshimiwa Dorothy Gwajima.
Sio.
Unajua kwanza yuko online.
Naam.
Yaani ukimtag yuko pale.
Eh. Yuko pale na anajibu. Kama hata kujibu kwenye comment basi atakujibu hata DM. Na anafuatilia sana haya masuala yote yanayohusiana na mitandao, sijui jinsia, ukatili, kila kitu.
Yuko vizuri sana. Amepambana. Nadhani kwa sababu pia kwa hata umri wake ni mama, anaichukua ile sio tu kama wizara, anaichukua kama mzazi kuona kwamba taifa
Eh. Mm. Mzazi.
Na hata kuna watu saa nyingine wanamwendea kwa kumwataki,
linaharibika.
Mm.
huwa pia yeye anajibu
Come.
na utulivu, tunasema kitu gani?
Eh. Ana hekima.
Mwenye namna wa kuweza kujibu ile watu ambao wako.
Kujibu zile.
Na yeye pia ni content creator mzuri sana.
Ndio.
Najua mama content, kuna mavideo yake
Eh.
Niliona clip yake ambayo pia inatembea kwenye harusi.
fulani.
Eh, amevaa nguo za pinki pinki.
Akatukumbusha kidogo bana.
Mama Dorothy Gwajima ni mtu ambaye pia anaishi maisha ya kujiachia.
Kweli. Eh. Mm.
Ni vile tu tunasema haiendi kinyume na maadili, lakini
Anafanya
Mm.
real life vile tunaongea.
kimaadili kama ambavyo wanashughulikia.
Ni kweli.
Anaona natoka mimi mwenye sherehe, esa mbantu.
Ni Mbantu huyu.
Eh.
Sherehe kufurahi, utaona nafurahi.
The Bantu, the Bantu.